Leo hii tupo katika mtaa wa Mbuyu Mnene. Tupo hapa kwa ajili ya kupata mengi na machache maoni kutoka kwa wananchi ambao wapo katika shehia hii kuhusiana na siku ya kesho panapo hai na majaaliwa, kwa sababu tunatambua kesho ni siku ya Eid al-Hajj, siku ya kuchinja. Kwa hiyo tutaweza kujua mengi na machache kuhusiana na maelezo ya wananchi wa shehia hii.
Siku ya kesho kwa maoni yangu naizungumzia kama ni siku bora na ni siku miongoni mwa siku njema ambayo yoyote yule ambaye mwenye uwezo basi anaruhusika kuchinja. Mimi nawasihi utaratibu wao wa kufunga, ikiwa walipokuwa wanafunga walikuwa wanafuata utaratibu na hawajiingizi katika mambo machafu, basi waendelee na utaratibu huo. Ikiwa watajikita katika mambo machafu na maovu, basi huenda ikawa ni changamoto, kwa sababu itakuwa hayo ya nyuma ambayo ameyafanya itakuwa hayana jambo lolote wala hayana faida.
Kwanza napenda kushukuru kwa Allah kwa kutufikisha mpaka hii siku ya leo ambayo tunaita mwezi 9, na tukijaliwa tunapo hai na uzima, kesho tunaamkia Eid al-Adha. Kwa vijana ni kuachana na vitendo viovu kutokana na kuwa toka majuzi tunafunga hii 9 ambayo ndio inapelekea siku kufutua dhambi zetu za muda miaka 2. Kwa hiyo wasijihusishe na vitendo viovu ambavyo vitapelekea kufutua dhambi zao, tena ikaja ikawa ni adhabu ya kufanyiwa kuongezwa dhambi.
Kesho iko safi sana kwa sababu maandalizi ndio kama hivyo, inabidi tuandae kwa leo. Unajua zile. Yaani kesho inabidi kuchinja, yani inabidi unachinja kweli kweli. Sijui naelewa vizuri. Kwamba kwa mfano kwamba unachinja kwa mfano ni wamesema tuchinje wanyama wenye miguu minne. Sio hivyo, kwa mfano mbuzi, kondoo au ng'ombe au ngamia. Sana sana yani aliyotajwa sana sana ni ngamia na kondoo. Ila sasa kifupi tunachinja mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Hivyo. Cha Mungu akinijalia kuamka salama. Unajua zile nikiamka inabidi niangalie kwanza kifungua kinywa kwanza, najua tumefunga. Sinajua inabidi yani kukicha tu inabidi kugonga kwanza supu, angalia kwanza supu, alafu ndo tunajua tunatoka vipi tena mida mida fulani. Kwa sisi vijana kwamba tukishafunga ile tunakuwa kuna baadhi ya vitu tunajizuia. Sinajua, ila tukishafungua kuna vitu ambavyo na sisi wenyewe tunasema tumeshafungulia, ila inakuwa sio. Ila kwa mimi vijana, kwa ushauri wangu ninachowaomba kwamba kama tulifunga basi kuna baadhi ya vitu tuliviacha, basi natakiwa tuendelee hivyo hivyo, tusirudie tena makosa, si unajua zile.
Naam, hayo ni baadhi ya maoni ya wananchi kuhusiana na siku hii ya kesho kutoka hapa mtaa wa Mbuyu Mnene Mombasa. Lakini vipi kuhusiana na wewe, una ruksa ya kuandika lolote chochote kuhusiana na siku hii ya kesho panapo hai na majaaliwa katika sikukuu ya Eid al-Adha ama Eid al-Hajj. Jina langu ni Talented, lakini nyuma ya kamera ni Ashura Mzee. Usisahau.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.